Hujambo, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, shukran sana kwa wewe ambaye umemake it possible kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Kama uko na swali lolote lile, kama kuna mahali ambapo umesikia haujaridhika, unaweza uliza pale kwa comment section. Nikipitia, nikipata comment yako, ninaweza geuza comment yako kukua content yangu, au sio? Ninawapenda tu sana kwa ile support ambayo mnanishow pale. In case ungetaka kunisupport via M-Pesa ama PayPal, kuna namba na PayPal account nimeandika pale kwa description. And I will really appreciate. Leo niko na style ingine tamu. Hii style inaitwa jockey style. Ni tamu sana. Inakaa yani, si unaelewa vile unaelewa vile farasi huwa anaendeshwa. Sasa ni kama umemkalia hivi, umekaa hivi, ni kama una ile kibit, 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 kibit. Ingawaje ninajua wengi washaijaribu, lakini ni labda ulikijaribu na ikakulemea, na ilikulemea kwa sababu fulani, na nitakuelezea ndani ndiposa next time you don't do ama you don't repeat the same mistake, au sio? Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu, sababu hatuwezi ingia hapa mahali kama hauja, yani huwezi anza kukula kama haujaosha mkono wako. Huwezi jua ulishikashika vitu gani kule nje. Sasa maybe unaweza kuwa unakula na unakula sumu, ama utakula uanze kuendesha, au sio? Sasa usafi kitu ya muhimu. Jambo la pili, huwezi anza yani huwezi kula chakula ambacho haujakitayarisha. Unaelewa, eh? Huwezi anza kumkula mwenzako ama huwezi anza kuingia mahali haiko wet, hamujatayarishana mentally, psychologically, hamuko ready emotionally. Unaelewa? Tukishafanya haya mambo yote, usafi, umemtayarisha mwenzako, ako tayari. Sasa mwanadada analala kwa tumbo, analala facing down kwa bed ama kwa floor. Alafu ananyosha miguu zake nyuma straight kama zimeshikana. Kisha mwanaume anakuja ana spread miguu zake, anamkalia pale kwa makalio yake pale nyuma. Unajua mwanadada, hizi vitu zimeumbwa design ingine, yani design ingine smart sana. Hata mwanamke akue amenona vipi, kuna kale kashimo huwa kanaapia pale kwenye ukieka tu hivi kanaingia direct ndani ya nunu. Akue amelala kwa tumbo, akue amesimama, kuna kashimo huwa kanabaki pale kwa makalio, kutoka kwa makalio chini na kwa mapaja hapo katikati kuna kashimo kanakuanga kako hapo. Ukiingiza hivi kuni kanaingia direct kwa nunu. So mwanamke akilala hivi, mwanaume anakuja pale nyuma anakalia pale. Na mwanaume itategemea na huyu mwanamke. Kama kuni yako ni ndogo bro, huwezi fanya hii game na mwanamke ambaye ako na makalio makubwa, sababu haya makalio yatakuzuia. Sababu kuna wale wanawake ambao hawajui ni design gani ambayo anaweza fanya ndio uweze kuifikia ile nunu. So kuna yule mwenye atalala tu pale, wewe ushughulike. So kama kuni yako ni ndogo na ule mwanamke ambaye uko naye makalio yake ni makubwa, don't try this, sababu utakuwa unanusisha tu pale ile kichwa, utakuwa unanusisha tu. Shida ni ule mwanamke mwenye ako pale akose kujua vile atafanya ndio uweze kuifikia poa.
Jambo la pili, unaweza kuwa uko na kuni kubwa, na huyu mwanamke mwenye uko na yeye ni mnono, ikuwe ni balaa ingine tena. So inahitaji mtu ambaye kuni yake inaendanisha na yule mtu ambaye ako na yeye. Mwanamke ambaye ni mwembamba, kuni kama ni kubwa ama ni ile medium iko sawa. Kama ni mwanamke mnono, kuni ambayo ni medium iko sawa. Sababu mwanamke mnono hata upande juu ushuke chini, huwa ni uongo tu wanakuwa nayo, ati tunapenda, mimi napenda kuni kubwa mzito yenye iko na mshipa. Anakudanganya. Because ile kuni ambaye anasema anataka kuni kubwa inono ambayo ni mzito, mwanamke vile ni mnono ndio vile nunu yake ni ndogo. Mwanamke vile ni mwembamba ndio kuna uwezekano mkubwa kuwa nunu yake ni pana. So ukiwa umelala, akiwa amelala pale, mwanamume unakuja nyuma yake, unakuja unafanya ni kama unakalia. Ukiangalia hivi utaona kuna kashimo pale katikati ya miguu zake. Pale ukiingiza kanaingia direct, kuni inaingia direct mpaka ndani. Alafu pale mwanaume unasonga vizuri, una make sure kitu imeingia ndani vizuri, unajiposition poa. Alafu unaweka mikono zako kando yake, unafanya ni kama unataka kumlalia. Hiyo ni number one. Unafanya ni kama unataka kumlalia, yani unasonga hivi mbele but tumbo, yani kiuno, yani inaitwa abdomen yako ndio inagusa pale kwa ile makalio. Alafu unaanza kutumia waist yako. Haya mapaja yako yamespread kando ya miguu ya mwili wake, unaelewa? So itategemea na yule mwanamke ambaye uko naye. Kuna wale wanawake wanono, so miguu zako hazitakuwa zimefika pale chini, lakini kama mwanamke ni mwembamba, miguu zako zitafika pale chini. Alafu unaanza kusugua kitu, kusugua kitu, kusugua kitu. Na wewe mwanaume wakati unafanya hivyo, miguu zako huwa zinafaa zinakuwa zinaenda ni kama zina slide kando, zina slide kando, zina slide to make it easy for your movement. Na hizi styles zinakuanga mzuri sana kwa yule mtu ambaye ako flexible. Either uko na kitambi ama huna, but you are flexible, you are able kuhit hii kitu mzuri. Alafu namba 2, unaweza mlalia. Unamlalia but usinyoshe miguu zako. Hizi miguu zako unabakisha kama umezispread. Ni kama umewekelea magoti chini lakini ziko hivyo kando. Alafu unafanya ni kama unaenda kumlalia. Umeelewa? Hata unaweza pitisha mikono zako ukakuja ukashika zile nyonyo zake, alafu ukamuinua kidogo ukaanza kushikashika zile nyonyo ukimgonga vizuri. Na wewe mwanamke pia ukiona mwanaume ameingiza kitu, na wewe pia unaweza ukainua makalio yako kidogo, unainua makalio juu kidogo, ndio huyu mwanaume hii kitu inaingia ndani vizuri. Unainua makalio kidogo ni kama unataka kufanya kitu kama kidogo, lakini sio hiyo, pale tu chini unainua tu kidogo, ndio mwanaume aweze kuipokea vizuri, ndio kitu ingie ndani vizuri, sababu kuna wale wanawake ambao wanaipenda hard. Sasa hiyo hard ndiyo anainua kiuno kidogo, na wewe mwanaume ndio una da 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 vizuri, inakuwa iko tu ndani, kuni inakauka. Kuni mzuri ni ile imekauka, inakaa ni kama iko na kifuniko huku mbele, alafu inakaa kuna mishipa huku hivi imejaza mishipa. Ai, ai, ai. Ukiingiza hivi ukichomoa unasikia mwa. Ah, ha, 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 ha. Hiyo ndio utamu wa kuchapana kuni. Hiyo ndio nunua ambayo iko mwa. Ish, hakuna, asikudanganye mtu. Nunuu tamu ni ile ambayo iko wet, tight, sweet. Ukiingiza hivi, ukichomoa, unasikia mwa. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Ah, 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 ah. Na pia mwanamke unaweza ukachukua kitu kama pilo ukaekelea pale kwa kiuno chako, ikainua makalio juu kidogo, ndio huyu mwanaume akiingiza, yani anasikia utamu zaidi. Hii ni ya yule mwanamke pia bado anapenda kitu ambayo inachapwa hard, faster, hard. Kuna wale wanapenda rough game.
Hii inainua kidogo, so inapatia mwanaume position ya kukuattack vizuri. Ai, pigwa kuni bwana. Alafu ingine mwanamke unaweza ukakunja hizi miguu zako, ukamfikishia pale kwa makalio. Wakati umelala hivyo unakunja hizi miguu zako ukamfikishia huyu mwanaume pale kwa makalio, ukamsaidia kusugua kitu, kusugua kitu, unaelewa? Ai, chapwa kuni, kwani iko nini? Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Hey, mazee, usisahau kufinya hiyo subscribe because more styles zina come and don't be left out.